Lugha ya wengi, tuna nini nawe Bwana? Maana yake ndani walikuwa wengi, na waliokuwa wanatamka namna hiyo hakuwa huyu mtu, ni wale waliokuwemo ndani yake. Tuna nini nawe Bwana? Je, umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu? Wale wa ndani wengi kama 1000 walikuwa wanaongea, wanamsihi Yesu, usituangamize. Wanasema kama ndio hivyo basi hutaki tukae kwa huyu mtu, tupeleke kwa wale nguruwe. Kwa nini tupeleke kwa wale nguruwe? Ndio zindiko alilofanyiwa huyu bwana. Watu wanafanikiwa kwenye nguruwe zao, kumbe ni huyu mtu anawafanikisha mpaka wanafikia kwa muda mfupi nguruwe 2000. Unaweza ukaishi na maisha ya kusuasua, kumbe watu wananunua magari, wananunua mashamba, wananunua mabasi kupitia wewe. Tunapofanya maombi haya mara zote, watu wa jinsi hiyo kabisa huwa lazima wafilisike. Yesu asifiwe sana. Lazima wafilisike, wamekichukua. Sasa unaweza ukaishi ndani mkiwa wengi, wewe unajiona uko peke yako. Ngoja tupitishe maombi, ndio utajua kumbe unaishi mkiwa wengi, ndani mko wengi. Ukiangalia watoto wako hivi, waangalie kwa jicho la kiroho, unaweza ukagundua mtoto wangu huyu sio peke yake. Kuna njia za kugundua wako wengi. Njia mojawapo utaona ukimtuma kitu kiburi kiburi, wako wengi ndani, wako wengi. Wale wengi ndani wakisema tunyamaze kimya, ukimchunguza mtoto wako utaanza kuona huyu sasa ndio mtoto wangu, huyu anakuaga na tabia hii, lakini bwana mtoto wangu huyu akichanganyikiwagwa sijui anakuwaje. Sio akichanganyikiwa, ni wale wa ndani wanaoishi naye kupitia utu wa ndani. Yesu asifiwe sana. Angalia utaona. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapiga mtoto, mtoto lina kiburi, muone kwanza.